Kuanzia leo tutakuwa hapa, kesho tutakuwa hapa, kesho kutwa tutakuwa hapa, Mtondogoo tutakuwa hapa. Mwenye nyaraka, mwenye dokumenti yoyote, waambieni majirani zenu waje hapa. Tunakupiga picha, tunapokea malalamiko yako, tunakuweka kwenye kompyuta yetu, tunaeleza namna gani tumepokea malalamiko yako, namna gani tunatoa tatizo la tunatatua kero yako. Na hii takwimu ya hapa, ninaomba jamani, hii fursa tuitumie watu wa Kikuyu wote kata ya Kikuyu Kaskazini, Kikuyu Kusini. Watu wote wa Kikuyu Kusini tuichukue hii fursa, ni nzuri kwetu. Kwa nini? Itatusaidia kwanza kusikilizwa, lakini pili kujua elimu ya kwenye ardhi, lakini tatu kuepuka kudhulumiwa. Sawa eh? Lakini pia wataalamu hawa, kwa sababu wapo hawa, ikionekana kuna hii mtu anaweza akatoka hapa wapi mzee wapi, wanaweza kupanga siku hapa, kama ile siku ya mwisho labda wakasema okay, sasa tutembelee kwenye maeneo yale ambayo tumeona kuna tatizo. Wanachukua pia na coordinates, kuna details, kila kitu kule kwenye site inakuwa kwa kompyuta. Na hii taarifa itahifadhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa, itahifadhiwa ofisi ya mkuu wa wilaya, itahifadhiwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Takwimu yote ya Kikuyu Kusini itakuwa pale na picha itakuwa hapo. Kwa hiyo niwaombe wazee wangu, mama zangu, baba zangu, ndugu zangu wote, hii ni fursa kwenu. Matatizo ya ardhi hayatatuliwi ofisini. Ukienda ofisini kwangu mimi sijui. Haya, atakuuliza mwenyekiti wako mtaa anajua? Hajui, si ndio? Mimi ni jirani yako, mimi sio jirani yako. Ninajua, sijui. Anayeweza kujua ni mwenyekiti wa shina, nani mwenyekiti wa shina au mwenyekiti wa nini? Mtaa ndio anaishi, si ndio? Sasa nitoe rai yangu kwa wenyeviti wa mitaa mliopo hapo. Niwaombe chonde chonde, watu wenu wafike. Wenye migogoro, na mgogoro uwe kweli mgogoro, sio unadanganya. Ukisema uongo, nimesema hapa mahubiri haya, ukumbuke na iliyokuwa nimeyasema haya. Wenyeviti wa mitaa niwaombe, kama tulikuwa na shughuli zetu, jitahidi kuwepo maeneo haya. Jitahidi kuwepo maeneo. Siku nne sio haba tu, kazi ya utumishi huu wa umma. Sio tu watumishi, si ndio ndugu zangu? Wako wapi wenyeviti wa mitaa? Wako hapa eh? Wazee wangu. Tena kuangalia ni wazee wangu. Na mwakani kuna uchaguzi kale. Ukikaa hapa, hao wananchi wanaona. Leo sio mwana mwenyekiti wa mtaa yuko hapa. Sikula mwakani ipo. Sasa na yeye hawezi kunani huko. Tunatatua haya pia kwa faida ya wenyeviti wa mitaa, si ndio? Unaambia jamani, mimi kwa kweli nakumbuka matatizo ya mitaa yamekwenda vizuri. Ardhi tumesema, si ndio jamani? Na mheshimiwa diwani naye kwa nafasi yake utakuwepo. Utaangalia angalia mazoezi yanavyokwenda. Watendaji wangu wote ambao hawa wanaamudu sasa. Hawa wanaamudu. Japo naona wanafanya vizuri sana, niwapongeze pia. Na nyinyi wenzangu wa mitaa, wakurugenzi wangu wa mitaa, maana nyinyi pia ni wakurugenzi, mnafanya kazi ya mkurugenzi kwa level ya mtaa. Mwepo hapa kusaidia wananchi. Wale wakata, yupo wakata, watendaji wote wakata wale wa maendeleo ya jamii na nini, mwepo hapa. Sawa jamani. Tunataka tumalize migogoro hii hapa. Tuchukue kila kitu hapa ili kusudi tubaki na utekelezaji wa baadhi ya mambo kwenye kutatua matatizo yetu. Sawa jamani. Wataalamu wote watakuwa hapa, mnaona kompyuta zipo hapa, naomba tena baadaye muongeze nyingine ya pili ili kasi iendelee. Tutakuwa hapa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Tutakuwa kuanzia saa ngapi? Saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Siku 4. Jamani, hivi sasa hata aliyekuwa wapi si anaweza kusafiri akaja?
Kimsingi zoezi la leo ni mwendelezo wa namna mbalimbali ya kutatua migogoro ya ardhi kwenye jiji la Dodoma. Kama unavyojua sasa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Thamani ya ardhi imepanda, kwa hiyo migogoro imeanza kuonekana kama inaongezeka. Na bahati mbaya wananchi wetu wanakwenda kwenye ofisi za mkurugenzi, za mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na nyingine ikiwemo hata ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa aina hii ya mtawanyiko inakuwa ngumu katika kutafuta suluhu kiini. Kwa sasa tulichofanya, kama nakumbuka, tulikuwa kwenye ziara pamoja ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulizunguka maeneo mbalimbali, tukasikiliza kero mbalimbali, lakini nyinyi mkiwa mashahidi, kero ambazo ziliongoza zilikuwa za ardhi.
Sasa ambacho mkurugenzi wa jiji la Dodoma Mr. Kunambi alichoamua kwa kupitia vikao vyake vya baraza ni kwamba kupunguza ile movement ya wananchi kutoka huku kuzunguka kwenye maofisi mbalimbali, sisi wataalamu wa idara ya mipango miji na ardhi kwa ujumla tutengeneze ziara kwenye kata zote 41. Kwa mfano tumeanza hapa leo Kikuyu Kusini, kwa sababu ukiangalia hii Kikuyu Kusini, Kikuyu Kaskazini na Ipagala ndio kata zenye migogoro mikubwa sana. Tunakaa hapa hapa tunapata kiini cha mgogoro. Tunaposema huyu staili yake ni kupewa kiwanja kimoja, tuna data. Ndio maana unaona tuna kompyuta pale, tuna register migogoro yote jina kwa jina, picha, na tukishakamilisha mfumo ule pale tunapeleka sasa kwenye baraza letu la madiwani, tunawaeleza kata ya Kikuyu Kusini migogoro iko 102. Mapendekezo yetu ni kwamba watu 101 wapewe viwanja. Mapendekezo yetu kwamba nyumba fulani imezidi kwa mwenzake inabidi ivunjwe, yanapelekwa kule. Wao wanaridhia au wanarekebisha, lakini mwisho wa siku tunachotaka kufanya sasa, ukienda ofisi, wewe si mlalamikaji mmoja ambaye unaingia ofisi zote, kila ofisi ina data yako ambayo tunaitengeneza sasa, ambayo iko pale. Ukija kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya utaikuta taarifa yako. Tukienda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa utaikuta taarifa yako. Ukija kwa mkurugenzi wa jiji utaikuta.